Na mtazamaji, wakazi waliofurushwa kufanikisha ujenzi wa barabara ya Kibwezi kuelekea Kitui wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwasaidia kupata fidia yao. Zaidi ya familia 5,000 zilizoathiriwa zinasema tangu ujenzi wa barabara hiyo kuanza hadi kukamilika kwake wamewachwa hoi bila ama wala tume ya ardhi nchini NLC haijawapa peni.
Tulikuja tukaharibiwa vitu vyetu, hata manyumba ya kulala, hata mashamba yetu tumeharibiwa kabisa. Na wakati hao watu wa KeNHA na watu wa commission walipokuja, wametuahidi kuwa watatulipa na wakatupatia awards. Kila mmoja mnaona hapa, sisi tunawakilisha watu 5,000 ambao ni wa barabara hii, na tumeambiwa kila mmoja na barua ya kuwa atalipwa kiasi fulani. Na wale watu ambao wametuambia hivyo na watupatia hiyo makaratasi wamepotea.
Barabara imepita, lakini tukabaki na shida nyingi. Tumechukuliwa mashamba yetu, manyumba tumepomolewa na tukaambiwa tutalipwa. Na tumekaa muda mwingi tukiangalia tulipwe, hatujaona tukilipwa. Kwa hivyo sisi kama akina mama tuko na shida, wengine hapa ni wajane hawana mabwana, wengine hawana watoto wa kuwasaidia, mashamba imeenda, manyumba imeenda. Kama vile mimi ninapozungumza, nyumba yangu imekatwa, shamba yote imeenda na sina mahali pa kulima. Sasa tulikuwa tunatarajia tutalipwa tununue mashamba ingine tujenge manyumba ingine, lakini hatujaona hiyo.
Your only hope. We humbly beseech you to use your immense authority to direct stock order the CS for Treasury to release our money for compensation immediately and order the CS for the roads to oversee the compensation to be done without prejudice.
Naam, bila shaka mtazamaji, kama alivyokutajia awali ni kwamba